Katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu utukufu wako Bwana uko juu yetu, ulinzi wako Bwana unatutosha, fadhili zako Bwana zinatutosha, neema yako Bwana iko juu yetu, and we want to give you all the praise. Furaha yako Bwana ndiyo nguvu zetu, tunaliinua jina lako kwa sababu ya kutuwezesha kuonana tena Jumapili hii, asubuhi hii. Tunanena baraka juu ya wasikilizaji wetu katika mwezi huu wa 11. Tunazungumza nguvu za Mungu zikatufuate usiku na mchana. Baraka zako Bwana zifuatazo wanaokupenda zikatufuate, baraka zinazofuata watu wanaokutumikia zikatufuata watu wasikilizaji wetu, baraka zinaofuata watu ambao wananyenyekea kwa neno lako likawafuata wale wanaotusikiliza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ya mitambo ya Central FM. Neema yako Bwana imekuwa pamoja nasi hata mwaka mzima. Tunapoingia mwisho wa mwaka, ni nafasi ya kushukuru kwa yale umetenda makuu na maajabu katika maisha yetu mwaka mzima. Umekuwa pamoja nasi hapa Central FM, na Mungu tunaliinua jina lako takatifu. Bariki watenda kazi Bwana wa mitambo hii wote, na waombea baraka zako pamoja na wakurugenzi. Bariki viongozi wa kaunti yetu, bariki viongozi wa taifa letu. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu utendaye mema katika ofisi zetu Bwana za serikali, na Mungu tunazidi kuona amani, amani katika Kenya, and we declare that you remain to be God, for blessed is the nation whose the Lord is their God. Napoleta neno lako asubuhi ya leo Bwana, naomba ya kwamba Mungu likafikia wakubwa kwa wandogo, likaingia katika nyumba za walio wagonjwa na wasio wagonjwa, likaingia katika nyumba za walio na nguvu na walio wadhaifu, na Mungu wa rehema, mapenzi yako yakatendeke siku ya leo. Pokea sifa zote na utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and amen. Basi msikilizaji wangu, nataka nilete neno ambalo Bwana amenituma nalo asubuhi ya leo. Nataka kuzungumza juu ya siri za Mungu, the secrets of God. The secrets of God. Tumezungumza juu ya msamaha, tumezungumza upendo, rehema za Mungu. Tujue ya kwamba mambo haya yote yako katika siri. Watu ambao hawajui siri za Mungu hawawezi kuwa na upendo, hawawezi kuwa na msamaha, hawawezi kuwa na huruma, hawawezi kuwa na fadhili, hawawezi kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Na Bwana akanituma siku ya leo nikuzungumzie juu ya siri za Mungu. Mungu ako na siri. God has secrets ambazo Biblia inasema katika Zaburi ya 25 mstari wa 14 ya kwamba yeye huzifunua. The secret of God is with those that love him. Kwa sababu hata we msikilizaji wangu mahali ulipo, ninajua ya kwamba uko na siri zako. Kuna vitu ambazo ziko kwa siri katika maisha yako, na Mungu pia ako na siri zake. Nataka tuanze katika Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili, nitakuwa na nena mambo mazito hapa. Naomba kama unaweza kuyanakili utaandika mahali, na najua ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki. Tuko live tayari, tumeenda live katika 97.1, tuko live pia katika page yangu ambayo ni Anderson Mwiti Facebook page. Unaweza andikia mtu message ama umpigie simu mwambie tayari tumeenda live, ili kwamba aweze kufuatilia mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ambapo unapoona katika Facebook kila mahali iwe ni ya 97 ama ni yangu, ni vizuri kulike tujue ya kwamba uko pale, just tick pale useme like, tujue ya kwamba unatusikiliza, unatufuata, na itakuwa ni furaha katika jina la Yesu Kristo. Pia tuzidi kukuombea katika jina la Yesu. Pia utapiga simu kwa namba ambayo pastor amepeana. Namba yangu nikiwa studio ni ya SMS peke yake ambayo ni 0720872940 for SMS only, na Mungu atakubariki sana. Danieli sura ya pili mstari wa 27. Daniel chapter number 2, nataka nisome mstari wa 25. Acha nianze mstari wa 25. Nisome 25, 26, 27 na 28. Ndipo Arioko akamwagiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akamjibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, na amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na jozi ya kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Basi akaendelea kumwelezea. Nataka kusema ya kwamba Mfalme Nebukadneza wakati mmoja aliota ndoto na akaita wachawi, maana yeye hakuwa anaamini katika Mungu wa kweli, alikuwa anaamini katika miungu, alikuwa anaamini katika wachawi na wasomi viganja, watu ambao mpaka leo kuna watu wanawaamini sana, kuna watu wanaendea nguvu kutoka kwao ili kwamba waweze kufanya mambo fulani. Nebukadneza alikuwa kama wao, na alikuwa na wachawi wamemzunguka, alikuwa na waganga wamemzunguka, alikuwa na wanajimu wamemzunguka. Akawaita akawaambia, ninataka mniambie ndoto niliyoota. Naupenda sana kusema hivi ya kwamba watu hawa kwa sababu ni waongo, yani nasema ni waongo. Wakaja mbele ya Nebukadneza wakamhoji, hawanataka waelezee kwanza ndoto ilikuwa gani ili kwamba waweze kumtafsiria. Hata leo hii mambo inaendelea sana. Hey, niambie uliona nini, nimalizie hapo. Ni vyema msikilizaji kujua ya kwamba kuna mambo ambayo wachawi wala waganga wala wanajimu hawatawahi kukusaidia nayo. Biblia inasema waliitwa, ikaweza ikakuwa ya kwamba hawawezi kutafsiri ile ndoto ya mfalme, na mfalme akatuma mtu anaitwa Arioko, akamwambia wewe enda na uambie hawa watu kesho wasipotafsiri ndoto yangu wanaenda kufa wote, na uite hata wale wenye hekima. Kumbe Danieli anahesabiwa hapo. Kumbe hata yeye kwa sababu ni mtafsiri ndoto, lakini zake anatafsiri kiungu. Biblia inasema akaitwa akaambiwa, unaweza tafsiri ndoto hii? Danieli akasema, ambia mfalme asiwe na wasiwasi, kesho nitakuja hapo kutafsiri ndoto yake. Na Biblia inasema ya kwamba Danieli alipofika kwa mfalme alisema ya kwamba mambo ambayo unauliza wachawi na waganga na wanajimu haiwezekani, maana hata wao walikuwa wameambia Nebukadneza ya kwamba haya mambo unayotuuliza hakuna mtu amewahi kuuliza kitu kama hii dunia mzima. Kuna mambo ambayo msikilizaji unaweza kuwa unakimbia watu wakusaidie, alafu wanashindwa. Sasa unakuja kwetu tufanye namna gani? Mama mmoja wakati kulikuwa na kiangazi Israeli, mama mmoja akakula mtoto wa mwingine, wakaagana kesho utakula huyu mwingine. The following day huyo mwingine akageuka akasema wangu hatukuli. Huyo mama akaanza kulia na mfalme akasikia kile kilio. Aliwauliza swali moja, mama, kama Mungu hawezi kukusaidia mimi ni nani niweze kukusaidia? Nataka nikuambie msikilizaji wangu siku ya leo, kuna mambo mwanadamu hatawahi kuweza kukusaidia. Kuna mambo mtu hatawahi kuweza kukusaidia. Kuna hali hakuna mtu hatawahi kukutoa. Tumefika katika siku ambazo watu wanaabudu wanadamu, watu wanainamia wanadamu, watu wameacha Mungu wakipembeleza wanadamu, watu wako tayari kutii wanadamu. Afadhali wakose kuabudu Mungu, lakini wafanye kile ambacho mwanadamu anasema. Tunaishi siku ambazo watu wanarudi nyuma, wasichana wanarudi nyuma kwa sababu ya wanadamu. Watu waliopenda Mungu wanaacha Mungu kwa sababu ya wanadamu. Watu walioimba kwaya wanatoka kanisani kwa sababu ya wanadamu. Watu ambao walikuwa wa praiser wanaondoka kwa sababu ya wanadamu. Watu walioitwa intercessors wanaacha Mungu kwa sababu ya wanadamu. Nataka nikuambie msikilizaji, mwanadamu ni jani litakalokauka. Asubuhi Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ni kama ua ambalo huchanua asubuhi na jioni halimo, jioni limekauka. Huyo ambaye leo anayekufanya umwache Mungu, I want to tell you the truth ya kwamba ni jani ambalo litakauka siku moja. In fact, upenda kuambia watu kanisani ya kwamba unaacha Mungu kwa sababu ya mwanadamu, unaacha kutumikia Mungu kwa sababu ya mwanadamu. And I like reminding people ya kwamba ile siku utakayolala, ile Kulala kwa milele, yaani ile siku utakayokufa. Huyo ambaye anakufanya leo hauna haja na Mungu, hauna haja na wanadamu wengine, hauna haja na mtu, hauna haja na Mungu hata kidogo. I want to tell you, the day you die, hiyo nyumba atakutoa na atakupeleka mochari, hata atakubeba ni gari ataita beba hii kitu, atakupeleka mochari, atalipa mtu uweko kwa fridge, yani hakikishe umeganda kabisa. Leo ndiye huyo huyo ambaye anakufanya leo huwezi tumikia Mungu. Listen to me, msikilizaji wangu, ni heri kumkaribia Mungu, ni heri kutembea na Mungu katika maisha haya, anabaki kuwa rafiki, na hata nikishaondoka katika mwili huu, nikishaondoka katika mwili wa mwanadamu, bado nitakuwa naye milele na milele katika ufalme ambao unaokuja. Biblia inasema Danieli akasema, mambo unayosema haiwezekani, haiwezekani kwa mwanadamu yeyote. Leo unatafuta amani kwa mwanadamu, I came to tell you haiwezekani. Unatafuta furaha kwa wanadamu, I came to tell you haiwezekani. Unatafuta ushindi kwa wanadamu, I want to tell you haiwezekani. Kuna vitu ambavyo havinunuliwe na pesa. Kuna vitu ambazo hata matajiri wanatafuta hawapati. Wanaweza nunua vitanda lakini usingizi hamna. Wanaweza nunua nyumba lakini amani kwa ile nyumba hamna. Kuna vitu ambazo ni Mungu peke yake awezaye kukupatia, yaani ni Mungu peke yake hawezaye kukupatia. Hata mchungaji hawezi, ni Mungu peke yake hawezaye kukupatia. Biblia inasema Danieli akasema, mambo uliyouliza haiwezekani, lakini kuna Mungu afunuaye siri. Yaani kuna Mungu aliye na siri ambazo huzifunua kwa wale ambao anaowapenda. Kuna Mungu aliye na siri ambazo huzifunua. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, he who dwells in the shelter of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Kuna mahali pasiri pa Jehova. Kuna mahali pasiri pa Mungu. Kuna mahali of intimate relationship with God. Siri haziongewi sebuleni. Siri haziongewi mbele ya watu. Siri haziongewi watu wakiwa wanakula sapa. Siri huongewa in the intimate room. Siri huongewa kando. Kuna watu ambao hawajui kwenda kando na Mungu, hawajui kujificha mahali na Mungu, hawajui kukaa mahali palipofichika na Mungu. Ndio maana haujajua siri ya Mungu. Mpaka leo unauliza, na hawa wanafanya nini? Ulifanya nini? Kila mahali nasikia, what do you do that you prosper? What do you do that you prevail? Jua kukaa katika siri ya Mungu. Sio lazima uenende kwa njia zangu. Unaweza pitia katika siri yako ambayo Mungu atakufunulia. Unapoelewa siri za Mungu juu ya maisha yako mpendwa, haushindani na mtu, haupigani na mtu, hauna vita na mtu. Unapoelewa siri ya Mungu juu ya maisha yako, hauna shida na mtu yeyote. What you need ni kwenda mahali pa siri, maana siri hazizungumzwi kwa table room. Siri zinazungumzwa kwa bedroom. Siri huzungumzwa mahali watu wamejificha. Siri huzungumzwa mahali watu hawaonekani. Je, wewe ni mara ngapi umeenda kando na Mungu? Ni mara ngapi umejitoa kwa umati ndiposa uwe na uhusiano na Mungu? Ni mara ngapi unajitoa kwa umati wa watu na unasema leo Bwana, siendi kesha kwa sababu watu wanaenda, ninaenda kesha yangu mimi mwenyewe, nitaenda wakati hakuna mtu mwingine. Ni siku ngapi unajitoa? Ni masaa mangapi unajitoa ya kusema saa hii ni wakati wa kukaa kwa siri na Mungu? Let me tell you, unapojua kwenda mahali pa siri, utasikia siri za Mungu zikifunuliwa. I want to say to us today ya kwamba Mungu ako na siri ambazo angelipenda kufunulia watu. Nisikie msikilizaji wangu, kile ambacho unahitaji ni Mungu akufunulie siri moja peke yake.
Unang'ang'ana na watu sana, unang'ang'ana na vitu sana, unasema watu hawanipendi, oh, watu wananichukia. Unahitaji siri moja peke yake. Kuna watu walifanikiwa duniani hii kwa sababu ya kupata siri moja peke yake. Let me tell you, hata yule mtu alifumbua ile microphone tunatumia kwa studio leo ni multimillionaire. Kwa sababu gani? Ya kugundua siri ya kutengeneza microphone. Yule mtu ambaye aligundua siri ya kutengeneza balbu ya stima leo ni multimillionaire kwa sababu alipata siri kidogo ya vile ambavyo anaweza tengeneza balbu ya stima. Nilisikia mtu ambaye alitengeneza chupa ya kuweka sonda, familia yake mpaka leo ni multimillionaires kwa sababu aligundua siri moja, ni aje sonda inaweza kuhifadhiwa na ikae ikiwa na gasi ile ndani yake. Huyo mtu alitajirika. Nisikie msikilizaji, nikuambie, unachohitaji leo ni siri moja peke yake. Hawa ambao unapigana na wao ni maadui, utaachana na wao kwa sababu siri itakupeleka juu yao. Yes, ukigundua siri ya maisha yako. Juzi nilikuwa nafikiria na najiuliza, Mungu ni aje unasema niombee maadui zangu, yaani niwapende maadui zangu. Na siku moja nikiwa kwa madhabahu ninaomba, Mungu akanifunulia neno hili ya kwamba nakuombea, ombea maadui zako, kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka ambapo maadui zako hawatakuwa tishio kwako. Ndio sababu you can be free to pray for them. Unaweza kuombea mafanikio yao kwa sababu hawatawahi kukukaribia. Nisikie msikilizaji wangu, this is the only place, this is the only way you can be free to pray for your enemies. When God lifts you up, Mungu anakupeleka viwango. Unaamini Mungu anakupeleka viwango ambavyo maadui zako hawawezi kukufikia. You can freely pray for them. Hata ukisikia anaanza biashara, unamwombea Mungu, saidia huyu ndanda biashara yake ifanikiwe. Sasa kama mtu ni nduka anaanza, na wewe uko na wholesale tatu, kuna shinda gani unapomwombea Mungu? Hata kama ni adui yangu, hata kama hanipendi, watoto wake Jehova wasilale njaa, watoto wake wasikose chakula. Yeye anaanza biashara ndiposa apate chakula. Wewe unafanya biashara kwa sababu imekuwa international. Kwa nini usimwombee? Mungu alinipatia ufunuo huu na nikasema nashukuru. Na wewe msikilizaji wangu nisikize, amini Mungu akupeleke viwango ambavyo kufanikiwa kwa maadui zako haitakuwa ni tatizo kwako, kuinuliwa kwa maadui zako haitakuwa ni tatizo kwako. Upepo unapovuma haukui ni tisho kwa tai. Tunaambiwa ya kwamba when the storms come, wakati mawimbi na dhoruba inakuja, tai anapaa juu ya mawingu, anapaa juu ya ile dhoruba, inaacha kuku huku wakizunguka wakirukaruka kwa nyumba zao. Kumbe yeye yuko mbali sana, ya kwamba kuku hamtishi. Kuruka kwa kuku hakutishi tai. Kwa sababu kuku anaweza tu kuruka hapo kwa kibanda yake, lakini hawezi kupaa juu ya kibanda. Sasa kuna tishaje tai? Wewe ni tai wa Mungu. Biblia inasema those that wait upon the Lord shall renew their strength, they shall mount up as wings as eagles, as eagles. Nisikize, as we eagles. Eagle ako na mabawa mawili, kuku ako na mabawa mawili. Kazi ni kwamba ni tofauti. Mabawa ya tai yako na nguvu ya kupaa na kupita kila dhoruba na mawimbi, lakini mabawa ya kuku ni madhaifu. Hata tai akiwa kule juu anaomba, anaangalia kuku, anasema Mungu saidia hawa kuku wafike kwa kibanda kabla hawajakufa. Nisikie msikilizaji, nikuambie, may God take you to levels where you can freely and peacefully pray for your enemies. I pray may God take you to a dimension where you shall peacefully pray for your enemies, joyfully pray for those who hate you. Kama vile Yesu alisema, huwezi kuombea mtu ambaye unajua kesho ni tisho kwako. Kile ninaomba ni kwamba Mungu akusaidie ya kwamba ufike viwango unavyoweza kuombea maadui zako freely with a clean heart, na unasema Mungu saidia hawa watu, watoto wao wasome, wasaidie Mungu wasilale njaa, kwa sababu we viwango ambavyo uko sio hizo viwango walivyo.
May God reveal that secret to you today that will take you to higher dimensions in Jesus' name. Na ninataka kushiriki nawe kwa dakika chache siri tano ambazo unastahili kuuliza Mungu. Mungu nifunulie siri, maana hii ndio maombi naomba leo. God, may you reveal secrets to me. I want to mention five secrets ambazo siku ya leo nitakuwa naomba na watu ya kwamba God, reveal these secrets to me that I will never come down. Message yangu kanisani ni kwamba I am not coming down. Why? I have a secret in God. I know my God. I know my Redeemer. When you know these secrets, utamwambia shetani, I cannot come down. Siwezi kurudi chini, siwezi teremka tena, nimeenda sana. That's what I'll be sharing today in the church. And I want to share with you today five secrets ambazo unastahili kujua na maisha yako yaende mahali. You can even pray for your enemies freely. You can pray for your neighbors. You can pray for those who despitefully use you because you know that they have nothing to do with your future. Secret number one is the secret of your destiny. Siri ya kwanza ni siri ya hatima yako, the secret of your destiny. Secret of your destiny. Nataka nikuambie ya kwamba hatima yako ni siri iliyo na Mungu. Hatima yako, your destiny, mahali unaelekea, mwisho wako, at your best, that is only within God. Hiyo ni siri iliyo na Mungu peke yake. Hakuna mtu ajuaye kesho yako itakuwa namna gani. Your destiny is a secret that is hidden in God and God alone. Unapokaa na kufikiria juu ya Ibrahimu, mwanaume ameoa mwanamke ambaye ni tasa, watu wanamwangalia wanasema, "Abraham, your wife is barren. Mimi siwezi kukaa na mwanamke kama huyu." Mnaamini kuna watu waliambia Abraham, "Ningelikuwa wewe, ningelikuwa nimefukuza huyu kitambo nikaoa tena." Kumbe kuna destiny ambayo ya Ibrahimu watu hawaielewi. Mungu akafika mahali Genesis 12 akamwambia Ibrahimu, "I have called you, nimekuita Ibrahimu, you shall be a father of nations and through you all the families of the world shall be blessed." Hallelujah. Yaani mtu ambaye ni tasa aliyeoa mwanamke tasa, Mungu anamwambia wewe utakuwa ni baba wa mataifa. Nisikie msikilizaji, you need to know the secret of your destiny. Mungu alipomwambia Ibrahimu ondoka, ni siri anamfunulia ya kwamba Ibrahimu, kuna mahali baraka zako ziko. Oh my God, naomba Mungu akuonyeshe mahali baraka zako ziko. Naomba Mungu akuonyeshe njia ambayo utakayoifuata. Naomba Mungu akuunganishe na watu ambao watakuunganisha na destiny yako. I pray to the living God ya kwamba akuonyeshe barabara ya kupita to your destiny, that you shall not beat around the bush. Hautafanya vitu kwa sababu wengine wanafanya, hautahubiri kwa sababu wengine wanahubiri, hautatumikia Mungu kwa sababu wengine wanatumikia Mungu. Utafanya vyote kwa ufunuo, utafanya unaoyafanya leo kwa ufunuo, ili Mungu, yaani Mungu akuonyeshe mahali na kupeleka ni hapa. Unachostahili kufanya ni ukanyange hatua 1 2 3 na ufike hapo. Unapoenda namna hiyo, hauna mashindano na wanadamu. May God open your eyes today. Na mtu aombe ombi hili aseme, "Oh God, open my understanding to my destiny. Nipate kuelewa siri ya hatima yangu in the mighty name of Jesus. Nipate kuielewa siri ya mafanikio yangu. Nipate kuelewa siri ya kufika mahali uliniita nifike, that I can fulfill the purposes of God over my life." Hauwezi fuata kila njia, hauwezi fanikiwa kwa kufungua hardware kwa sababu mwingine alifungua hardware. Hautafanikiwa kwa kuweka nduka juu mwingine aliweka nduka. Mungu na akufunulie siri yako. Mungu akufunulie siri ya destiny yako. Mungu akufunulie leo in the mighty name of the Lord. Leo hata watu wanapokuwa na shinda katika mboma zao, wanaenda wakiuliza wengine, "Wewe ulifanya nini? Wewe ulifanya nini wako akabadilika? Wewe ulifanya nini wako akatulia?" My sister, jua Mahali pasiri, jua kwenda in the secret place of God. Wako sio wake, wanadamu hawafanani, moja temper zake ni tofauti na za mwingine. Ukijaribu kufanyia wako vile walifanyia wako atakuwa, kwa sababu watu hawafanani. Hey, mtu anakuambia mimi alikuja nikamwambia hata sufuria nilishaosha, sikupatii chakula ndio upate discipline. Mama, usijaribu hiyo kwako. Mwingine alifanya hivyo kwake, wewe utajaribu hivyo utanyoroshwa, utakuwa na shinda. I am praying, my sister, go to the secret place, enda mahali pasiri. Watoto wako wanakuwa vichwa ngumu, enda mahali pasiri. Hati unaongea na mtu, oh, mtoto wangu mimi alikuwa kichwa ngumu, nikachukua yeye nikapeleka yeye polisi, akafungwa siku 5, akatoka akiwa na discipline. Wewe unaweza jaribu na wako hivyo, bandara ya atoke akiwa na discipline, atoke akiwa ameonyeshwa bila watu uwawa. Aanza na wewe. Go to the secret place, mama. Go to the secret place na Mungu. Jua kwenda mahali pasiri na Mungu na kumwambia Bwana, nifunulie siri. Mambo haya yaliyo kwa mtoto wangu haikuwa kwangu, mambo haya hii haikuwa kwa damu yangu. Nifunulie ni pepo gani hapa napambana nayo. Nifunulie siri ya future ya watoto wangu. Nifunulie siri ya future ya huduma yangu. Where is my destiny? What is my destiny, oh God? Ninakuombea msikilizaji wangu siku ya leo, uende katika mahali pasiri. Jua kwenda mahali pasiri na Jehova. Tunaweza enda kanisani leo tukiwa watu 400 kwa ibada moja, lakini watakaofika kwenye siri ya Mungu wawe ni watu wachache. Ninakuombea uwe mmoja wa hao wachache leo. Mahali pote unaenda kanisani, mahali pote unapoenda leo, uwe ni mmoja wa wale ambao utapiga magoti yako na useme, sikuja hapa kwa ajili ya mtu, nilikuja kuuliza Mungu siri ya destiny yangu. Was I created to live like this? Je, niliumbwa niishi namna hii? Niliumbwa niishi kulia? Nilikosea wapi? Mungu, nilikosea wapi? Ni wapi niliachia njia? Be genuine with God. Kuwa wazi na Mungu. Mahali pasiri ni mahali pa kuwa genuine na Mungu. Mtu mmoja aliniambia ukiwa na kesi, kwa sababu maombi ni kesi tuna present mbinguni, ndio maana inaitwa petition, inaitwa kupetition Mungu. Mtu mmoja akaniambia unapoenda na uko na kesi na umefanya mambo mabaya, wewe unapofika kwa wakili mwambie ukweli, ajue vile atakutetea. Usipomwambia ukweli utagongwa, utaingia ndani. Yaani nasema hivi, kuna mahali pasiri pa kueleza mambo yako, na mtu atakuambia wazi, hiyo crime ambayo umefanya, mimi naona unaweza fungwa miaka 5, lakini nitajaribu kukutetea, maana hata jaji ni mwanadamu. Nitajaribu kukutetea angaa ipunguzwe. Nitateta, niseme uko na watoto shule, nitasema uko na hii na hii. In the secret place. What am I saying today, my listener? May God reveal to you the secret of your destiny. Unapoelewa siri hii, wakati Esther alielewa siri ya destiny yake, mazikata Mordekai ametumana akamwambia Esther, uko kwa hiyo nyumba ya mfalme for such a time as this. That was a prophetic spoken word for the destiny of Esther, ya kwamba uliingia katika hiyo nyumba kwa ajili ya wakati kama huu. Usipotuokoa sasa, wokovu wetu utatokea mahali pengine. Na akamalizia kwa kumwambia, wewe na nyumba yako mtaangamia. What is Mordecai telling Esther? Ya kwamba if you don't walk according to the destiny, according to the steps to your destiny, maisha yako yataangamia. Kuna mtu ambaye umekosea hatua ya destiny yako. I am praying for you that you return back in the mighty name of the Lord, kwa sababu unapokosa hatima yako, the Bible said you shall perish, you and your generation. Whoever knew that David can become king?
Wanamuona kichakani akifuga kondoo, wanasema hii ni kihetu kama vingine huko kwa kichaka, but his destiny was in the secret place of God. Wakati Mungu anasema, "I have rejected Saul, I have raised up a man after my own heart," kumbe ni kijana iko kichakani. May God open your eyes to see your destiny in Jesus' name. May God show you the direction to follow into the place to your destiny. Gideon anajificha apunge ngano kama wengine, afiche kwa sababu ya Wamidiani. Hakujua ya kwamba destiny yake ni kukomboa Israeli. I am praying today in the name of Jesus. May God open your eyes. May God show you the direction. May God show you the way you should go. Hauwezi enda kufanya kila kitu juu wengine wanafanya. Usiende kufanya siasa kwa sababu wengine wanaingia kwa siasa, unaona wametajirika. Listen to me. May you follow God's steps. Mungu akuongoze and you shall never be frustrated. May God open your eyes to see the steps to your destiny in Jesus' name. Number two, jambo lingine hilo katika siri ya Mungu is the destiny of other people. The destiny of other people. Kuna hatima yako na hatima ya watu wengine, watu wanaokuzunguka, watu walio karibu na wewe. Destiny yao haiko kwako, haiko mikononi mwako. Hata destiny ya washirika wale natumikia haiko mikononi mwangu. Mara nyingi tunataka kutisha watu, oh, ukiondoka hapa katika hii kanisa destiny yako ninaizima. No, hauwezi zima destiny. You are just but a servant. Kazi yangu ni kuwa mtumishi, kazi yangu ni kukutumikia, kazi yangu ni kukuambia ya kwamba there is a destiny for your life that is in the hands of God. Kazi yangu ni kukuongoza kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Kazi yangu ni kukuongoza kwenye madhabahu ya Jehova, nikuambie kaa madhabahuni, kaa kwa nyumba ya Bwana, kaa na urafiki wa Jehova, na utaona your destiny coming to pass. Listen to me, my listener, haujui hatima ya watu wengine, hauelewi hatima ya watu wengine. And I want to say this, unapoelewa siri hii utaheshimu watu. You honor people, you respect people because you don't know who they are going to become tomorrow. Kuna watu leo wako chini, but that is just but a highway to their destiny. Kuna watu leo unaweza kuangalia na uwadharau, unasema hawa ni watu bure. Listen to me, haujui hawa watu ni akina nani, haujui hawa watu wanafanya nini, haujui mahali hawa watu wanaelekea na Mungu wao. Niliambiwa story nikasoma mahali kwa gazeti juu ya one of the people ambaye ako na supermarket. I believe it's one of the biggest chain of the supermarkets in Kenya today, ya kwamba huyu mtu was a hawker in Murang'a town na alikuwa anazungusha vitu na kamboxa. Leo hata kumuona ni shida, leo hata kumfikia hata hatumjui. Tunanunua vitu kwa market zake, tunaingia ma supermarket zake, but whoever saw this man, aliyemuona mtu huyu akiwa anazunguka town ya Murang'a akiwa amebeba kambox na vitu, angemdharau, angemwambia we ni bure, angemwambia we hauna kitu. Lakini that person ambaye alikuwa na mdharau, leo inabidi uende supermarket zake. What am I saying? Usihukumu watu kabla hujajua destiny zao. Usidharau watu kabla hujajua destiny zao. Usione watu wakiwa wandogo kabla hujaelewa ni wapi Mungu anawapeleka, my brother. Usione watu hawawezi. Kuna mama ambaye hawezi chochote, lakini huwezi jua mtoto wake anaenda kuwa nini. Mtoto wake anaenda kufly ng'ambo. Huyo mama ambaye hajui hata kuongea Kiingereza, wewe ndiye utamsindikisha umfikishe airport, umwambie shosho enda vizuri. Usidharau watu ambao haujui destiny yao. Usidharau watu ambao, angalia mtu anaitwa Balak. Balak anaitwa na Balaam. Balaam anaitwa na Balak aende akalaani Israeli kwa sababu anaona watamaliza. Biblia inasema in Numbers chapter number 23, Balaam alienda, anaenda kulaani Israeli ambao hajui ya kwamba Israeli hailaaniki.
Oh my God. Hajui ya kwamba destiny ya watu hawa ni destiny iliyo kuu. Alipofika pale anajaribu kutengeneza madhabahu, amelipwa pesa na Balak, ameahidiwa vitu, lakini anaposimama kuwalaani, anasimama kuinua sauti yake, Mungu anamwambia destiny ya watu hawa ni kubwa, hawawezi kulaanika. Na leo in the name of Jesus, I cancel every negative word that has been spoken against your destiny in the mighty name of the Lord. Kila neno lililotamkwa kinyume na hatima yako leo ninalivunja in the mighty name of the Lord. I render that word powerless in the mighty name of the Lord. Biblia inasema in Jeremiah chapter number 13 ya kwamba wakati Balaam alijaribu kulaani Israeli, Mungu aligeuza laana yao ikawa ni baraka, mpaka Balaam mwenyewe akainua sauti yake akasema, ninaomba ya kwamba mwisho wangu ukawe kama mwisho wa watu hawa. I pray in the name of Jesus that every curse directed at you shall miss its target in the name of Jesus. Every curse directed to your children, may it miss its target in the name of the Lord. Every curse directed against your business, against your job, may it miss its target in the name of the Lord. Natangaza ya kwamba kuna watu leo, msikilizaji, wanakuzunguka lakini hauwajui. Usiwahukumu kabla haujajua destiny zao. Kuna watu leo wako chini, lakini kesho yao iko juu, kesho yao inawaka, kesho yao ni nyota zinamulika, kesho yao sio ya kawaida. Kuna mtu ambaye is a prisoner today, but tomorrow is a prime minister. Joseph alikuwa pale gerezani, watu wanamwangalia, wanamwambia Joseph prisoner, oh Joseph prisoner, Joseph prisoner. One day turned him around, ya kwamba akatolewa jela direct to the state house. Usihukumu watu ambao hauwajui future yao, destiny yao, pengine wao ndio watakao kusaidia. Ndio maana unastahili kuheshimu watu, maana hujui mtakutana wapi kesho. Nisikie ya kwamba kuna mtu aliitwa Mefiboshetha, alivunjika miguu yote akawa kiwete, akaenda akawekwa kwa nyumba ya Makiri kule Lodiba. Lakini siku moja Daudi akiwa kwenye kiti cha utawala akauliza, je, kuna mtu aliyebaki kwa nyumba ya Sauli nimuonyesha huruma zangu kwa sababu ya Jonathan my friend? Akaambiwa kuna mmoja aliyebaki lakini ni kiwete. Akasema, my covenant still stands. Who is that man that is remaining in the house of Saul? Akasema Mephibosheth aletwe. One day in Lodiba, second day in state house. May that be your portion in the mighty name of Jesus. A slave can turn into a master in the mighty name of Jesus. May it be your portion in the name of the Lord. Haraka because of time. Number 3, siri ingine ambayo unastahili kuaminia Mungu is the secret of riches. The secret of riches. Siri ya utajiri. In Isaiah chapter number 45. Nafikiria ni vizuri, wacha nisome hii. Isaiah chapter number 45. What is God saying here? Kwa haraka. Isaiah 45, the Bible says, there says the Lord to his anointed, to Cyrus whose right hand I have held, to subdue nations before him, to loose the armor of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut. Listen, verse number 2. I will go before him and make crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and the cut into bars of iron. I will give you the treasures of darkness and the hidden riches of the secret places, that you may know that I am the Lord who call you by your name. I am God of Israel. Remember, when God is talking to Cyrus, Cyrus does not know God of Israel, lakini anamwambia Cyrus, mimi Mungu wa Israeli ndio nilio na siri za kuinuliwa kwako. Mazeketa, mimi hata wewe ambaye unasema mimi sijaokoka, Mimi hata huyo Mungu simjui. The Bible saying Cyrus by this time hata haabudu Mungu wa Israeli, lakini Mungu anamwambia Cyrus, kuinuliwa kwako ni kwa sababu mimi Mungu wa Israeli ndio niliona siri za kuinuka kwako. Hata wewe uliyekaa kwa nyumba yako leo unaniambia pastor, lakini mimi Mungu, mimi hata siendangi kanisani. I want to tell you that the secret of your prosperity, the secret of your riches are still within God. It doesn't matter who you are. Shetani hakukuumba, ni Mungu alikuumba na akaweka potential ndani ya maisha yako. Listen to me. Watu wengi wamechanganyikiwa leo, maana wameambiwa riches ni pesa, riches ni kuwa na mali. Hey, hiyo ni sehemu moja. It is not the true riches. In fact, Yesu alisema yule mtu ambaye ataaminika with the worldly mammon ataaminika na utajiri mwenyewe wa mbinguni, kumaanisha ya kwamba kuna utajiri utokao mbinguni na kuna utajiri wa money, utajiri wa mammon, utajiri wa vitu. Utajiri wa vitu hauwezi kulinganishwa na utajiri utokao mbinguni. Ndio maana Luka Mtakatifu 12 kuanzia mstari wa 13 Yesu akapeana mfano wa tajiri mmoja aliyeenda mashamba yake yakazaa, akasema, angalia mavitu zinajaa, ninapanua gara zangu, ninapanua hema zangu. Yesu, Biblia inasema Mungu akatumana akiwa juu, akazungumza akamwambia, you fool, yaani wewe mjinga, unaamini pesa, unaamini mali ambayo Proverbs 25 inasema ya kwamba pesa ziko na mabawa, zinaweza kuburuka zikaenda. Pesa ziko na mabawa. Don't trust in worldly riches. They can stop, they can cease. But I come to introduce to you the riches from heaven. Riches ambazo haziwezi kuondolewa. Riches ambazo ni za milele. Riches ambazo ni za milele na milele. Proverbs 11:28 pia ikasema, do not trust in worldly wealth. Do not trust in riches. Do not trust in them. Kimbia sababu ya time. Number 4. The other revelation you need, the secret that is in the secret of God, is the length of your days. Daudi aliomba ya kwamba Bwana nifunulie siri za siku zangu, that I may know how to apply wisdom. Nipatie kuelewa siri za siku zangu. My brother, my sister, ungelifunuliwa siri za siku zako, ungelimtumikia Mungu, ungelinyenyekea ndanda yangu mbele zake Mungu. Haungekaa hivi ukisema siendi kanisani kwa sababu ya kitu fulani. May God open the secret of the days of your life. May God open to you the secret of the days of your life, upate kujua how frail you are. Ayubu alisema ya kwamba siku za mwanadamu ni chache na zimejawa na taabu, na akazidi akasema mahali Mungu alipoweka mipaka yake hakuna mtu atawahi kupita hapo. You can never cross the boundary of God. I pray may God make you understand the secret of the length of your days, that you shall know how to apply wisdom as you live. Unapotembea unatembea kwa hekima, unapoishi unaishi kwa hekima, unapokaa na watu unakaa na wao kwa hekima, ukijua ya kwamba you are here for a just a time and a time will come and you live. Upende usipende, I am praying that God make this understanding to you that you are here on earth for a season. Oh God, make me to understand the number of my days, that I may know how to apply my days in wisdom. Lastly, as I close, you need to have the secret of salvation. Wokovu ni siri. Paulo anasema in Ephesians chapter 6 verse 19 ya kwamba naomba mniombee ili kwamba ninaponena siri za wokovu, the secret of salvation, Mungu anipatie neema ya kunena siri za wokovu. Maana Biblia inasema in 1 Corinthians 1:18 ya kwamba wokovu ni upumbavu kwa wale ambao wanapotea, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. I pray today as I close, wewe ambaye haujaokoka, may God open your eyes To see the riches in salvation, to see the greatness in salvation, to see the goodness of God that is there in salvation, ili kwamba upate kuelewa ni nini hii tulionja, ni nini hii tulionja tukaachana na pombe, ni nini hii tulionja tukaona maisha ya dunia haina maana, ni nini hii tulionja tukaona raha za dunia hazina maana, ni nini hii tulionja tukasema hizo starehe zote huko nje hatuna haja nazo. I pray that your eyes may be open. Father, in the name of Jesus, kila wingu lifunikalo macho ya watu wasione, macho yao yasifunguke kuona siri ya wokovu. Ninaomba hilo wingu likaondoke sasa hivi katika jina la Yesu. Na msikilizaji anayenisikia, ili kwamba akaweze kuenjoy all the other secrets ambazo tumezungumzia. I pray that the secret of salvation may be revealed unto him in the mighty name of the Lord. Mtu ambaye ananisikia leo, Baba yangu, ninamwombea siri ya wokovu ikagundulike kwake, akapate kuelewa ya kwamba kwa Yesu kuna vyote, ya kwamba tunaomfuata Yesu hatujapungukiwa, ya kwamba tunaomfuata Yesu sio ujinga tuko nao, ni hekima tuliona ndani ya Kristo. Bwana, naombea mtu siku ya leo siri ya wokovu ikajulikane kwake. Wengine Bwana wanaokujua, wanapogundua siri ya destiny zao, wanapoelewa siri za utajiri wao, wanapoelewa siri za utajiri wa watu wanaowazunguka, wale ambao hawajaokoka, pokea hii siri katika jina la Yesu kwa kusema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu dhambi zangu, nifunulie siri ya wokovu, nipate kukufuata. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakufuata, nitaishi nawe katika jina la Yesu. Naokoka na kuamini. Amen. My brother, my sister, wherever you are, Mungu akufunulie siri zake na utafanikiwa. In Jesus' name. Amen.